Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ricken Seliaki Mchambicha. Ningeweza kuwafahamisha tu kanisa letu linaitwa Faith Pioneer Pentecostal Ministries, linaongozwa na Baba Askofu ambaye ni Peter Ochieng. Iwapo uko mbali na unaweza taka kumfikia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana naye uweze kupata maombi, na namba yake ya simu ni 0722785234. Nambari yake ya simu ni 0722785234. Unaweza mfikia Baba Askofu kupitia katika hiyo namba, na iwapo unataka kulipa matoleo yako unaweza weka kwa account ambayo ni business number 400 200, account number ni 883505, account number ikiwa 3883505. Asanteni sana na muweze kubarikiwa.
Mvua, kwa jua, kwa uhai, kwa uzima, kwa nguvu, kwa kukutwa, kwa ajali, kwa magonjwa, kwa mikosi, kwa visirani.
Nisiangamie, niangalie, nisiangamie, Yesu, niangalie, nisiangamie, niangalie,
Nashukuru kwa watu yako, boma lako, mji wako, maono yako, ndoto zako, kipawa na kibali Mungu amekupa, baraka za rohoni, baraka za mwilini, baraka za mikono yako, baraka ya shamba lako.
Bwana Yesu, Baba, niangalie, Bwana Yesu, niangalie, Bwana Yesu, Baba we, niangalie, mimi na ndoa yako tunakutegemea Baba. Bwana Yesu Baba we, Bwana Baba Baba we, mimi na Yes.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ainuliwe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie karibu nyumbani wa Bwana. Mwambie Mungu anakupenda sana.
Mungu anakupenda sana.
Asante kufika.
Asante kufika.
Yesu anakupenda sana.
Yesu anakupenda sana.
Anapenda maisha yako.
Anapenda maisha yako.
Anapenda watu yako.
Anapenda watoto wako.
Anapenda baba lako.
Anapenda boma lako.
Hata kama una mtoto sema tu mtoto, unapenda mtoto. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni amani Yesu iko ndani yetu, tunaona upendo wa Yesu.
Amen.
Kwa kila jambo muhimidi Bwana.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hivyo wakati wanakuwa na wimbo tatu, chukua sadaka lako, fungu la kumi, nadhiri, tithe, sadaka, iombe, ukiombea kusudi la moyo wako, kusudi la mikono yako, kazi ya mikono yako, kusudi ya watu yako, kusudi ya familia yako, kusudi ile shamba, ile eneo Mungu ameweka ndani yako, ifanye makubwa kwa ile shamba, kwa mikono yako, kwa watu yako, kwa familia yako.
Amen.
Mungu ameweka kusudi ndani yako, na ile kusudi linazaa matunda. Amen.
Amen.
Kwa hivyo unapotoa matoleo yako iombee, ukijua kwamba kuna adui, kuna mchawi na mganga pia alitoa sadaka yake, akatumia damu ya wanyama na ndege ili afunge mikono yako, afunge kusudi ya Mungu iko ndani yako, afunge kibali ya Mungu iko ndani yako.
Wewe unapotoa, taja watu yako, taja shamba lako, boma lako, ili kusudi ya Mungu aliweka ndani yako, kwa familia yako, kwa watu yako, kwa ile uchumi, kwa ile boma ipate kuenea kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Nyunyiza damu ya Yesu kwa eneo maisha yako yote, ili damu ya Yesu itawale. Damu ya Yesu ndio sadaka ya pekee ambayo ina mamlaka na uwezo kwa maisha yako, kwa nafsi yako, kwa watu yako, kwa mikono yako, kwa mipango yako, kwa maono yako. Chukua nafasi uombe sadaka lako, ni tithe, fungu la kumi, ni nadhiri. Hana pia alihangaika katuswe muda mrefu, lakini alipoingia kwa hekalu ya Mungu akasema kusudi la Mungu ndani yangu itaonekana. Alilia na kuomba sana. Alilia kuhusu mtoto, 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 na akalia na akatoa kusudi, akalia Mungu kusudi ya Mungu ndani yake ni nini? Na alipoomba na akatoa ile sadaka lake, ile fungu la kumi, ile shukrani, ile nadhiri na ile maombi, kusudi ya Mungu kuonekana. Ndani ya roho yake alikuwa anahitaji mtoto. Ndani ya roho yako, ndani ya nafsi yako, ndani ya watu yako, ndani ya familia yako, ni ipi unahitaji Jumapili ya leo? Wacha kusudi la Mungu likuonekanie kwa kuomba, kwa kufunga, kwa kutoa, na damu ya rehema na toba ya Yesu Kristo ikuwe na maishani mwako. Kwa kutubu na kwa rehema za Mwenyezi Mungu, kusudi ya Mungu lionekane.
Shetani alimwambia Mungu ya kwamba o Jehova, Ayubu si mtu wa imani, bali ni mali inayomfanya. Shetani alimwambia Mungu ya kwamba o Jehova, Ayubu si mtu wa imani, bali ni mali inayomfanya. Ayubu, oh Ayubu, Ayubu, oh Ayubu, Ayubu kamshinda shetani, oh Ayubu wa imani. Ayubu, oh Ayubu, Ayubu, oh Ayubu, Ayubu kamshinda shetani, oh Ayubu wa imani. Mke wake oh Ayubu alimwambia oh Ayubu, kamtukane Mungu wako kisha baadaye ufariki. Mke wake oh Ayubu alimwambia oh Ayubu, kamtukane Mungu wako kisha baadaye ufariki. Ayubu, oh Ayubu, Ayubu, oh Ayubu, Ayubu kamshinda shetani, oh Ayubu wa imani. Ayubu, oh Ayubu, Ayubu, oh Ayubu, Ayubu kamshinda shetani, oh Ayubu wa imani. Ayubu alimwambia Mungu ya kwamba o Jehova, Gehazi alipoona Washami kajaa uoga, Elisha akamwambia Gehazi, usiogope. Tena Kwani dunia kama bahari inayumba yumba, Baba, ninakuita kwa rehema zako Baba yangu nisaidie. Nafsi yangu inanilia, na minyororo zake shetani zimenifunga, Baba, ninamimina roho yangu mbele zako niokoe. Mungu wangu, Mungu wangu nishike mkono, kwani dunia kama bahari inayumba yumba, Baba, ninakuita kwa rehema zako Baba yangu nisaidie. Mungu wangu, Mungu wangu nishike mkono, kwani dunia kama bahari inayumba yumba, Baba, ninakuita kwa rehema zako Baba yangu nisaidie. Mungu wangu, Mungu wangu nishike mkono, kwani dunia kama bahari inayumba yumba, Baba, ninakuita kwa rehema zako Baba yangu nisaidie.
Piga makofi. Asante Bwana kwa Mungu awabariki sana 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 sana. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Umesalia mwenzako? Ametabasamu? Amefurahi? Msalimie tena furahi. Unajua Silas alikuwa amekasirika wiki mzima. Kimsalimia sasa atafurahi sana. Amefurahi? Amenuna? Anafurahi? Muulize kama alikuwa amenuna jana. Mwambie naona jana ulikuwa umenuna bwana. Dada yangu acha kununa. Ndugu yangu acha kununa. Mwangalie Yesu. Amen.
Amen.
Mambo mingi ukiangalia sana utaumia bure. Kuna mainde inafunga, adui anatumia kufunga mtu. Jambo kwanza atumie madhabahu ya sadaka. Kila kwa ule mchawi, kuna pale wameunda madhabahu zao, wengine ukoo wameunda madhabahu, wengine kwa waganga pale wameunda madhabahu zao. Pale wanamwaga damu za wanyama, damu za ndege, wengine wanaua hata watu wao, wengine wanaua hata watu, ili wafanye nini? Wapate kumiliki nyota iliyo ndani yako, baraka iliyo ndani yako, maisha iliyo ndani yako, kibali iliyo ndani yako, neema ambayo Mungu alikuwekea, kusudi Mungu alikuwekea, wapate kuimiliki. Amen.
Amen.
Jambo pili, kwa ile madhabahu watanena masauti. Wakisema wako damu kwa ile madhabahu, wataongea wakitoa sauti. Wakinena jina ya mtoto yako, jina ya bwana yako, ya mke wako, akisema huyu bwana, huyu mke, huyu mtoto, ni elimu yake, ni ndoa yake, ni biashara yake, ni kazi yake, ni kwa ile ofisi, ni kwa ile kampuni, ni kwa ile tenda, ni kwa ile boma. Kibaya kipate. Tamka na nena kwa ile sauti. Amen. Haleluya.
Amen.
Ndio ukiwa kanisani, omba kabisa. Omba maombi ya toba na rehema na kutubu. Kwa sababu kuna mahali mna kuchezea mchezo wa kukuvunja kwa madhabahu ya waganga, kuchukua maisha yako na destiny yako. Ingia kwa serious. Ndio maanisha si kucheza, kwa sababu kule kwingine hawachezi.
Wanamaanisha kwa sababu ya wewe, wanamaanisha kwa sababu mtu yako, shamba lako, boma yako, kazi yako, uchumi yako, ile ofisi, ile cheo, ile kazi, wanamaanisha. Sehemu ya tatu, ya pili kishatamka, sehemu ya tatu wanaangalia ndani yako iko na nini, iko na cheo gani, iko na utawala gani, iko na ukubwa gani, wanatafuta nafasi, position. Huyu mtu bado mchanga, yuko kwa tumbo ama anasoma ama yuko for primary ama yuko secondary university, ana position gani wakati inayokuja? Na wakati wa sasa bwana kwa ile kazi, kwa ile biashara, kwa ile NGO, kwa ile serikali, ana position gani? Hiyo position itatafutwa ili angushwe, irudishwe chini. Ndio bwana akifanya kazi kwa NGO, kwa kampuni, mtoto yako, mke wako, muombe sana. Kwa sababu pia sehemu ya tatu wanatafuta position. Wamng'oa pale, ubaki ukiwa, ubaki bila. Hiyo ni sehemu ya tatu. Ndio ukiwa kanisani, position ya bwana yako, ya mke wako, kwenye boma, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye kampuni, kwenye karia, kwenye ofisi, muombe sana. Sehemu ya tatu ni position. Position, mtoko sasa yuko kwa shule anasoma, washaona baada ya miaka 15, 20, 10 atakuwa na position kubwa ndani yake, muombee. Wameona bwana wako na mke wako kwa kazi mzuri kwa ile NGO, kwa ile biashara, kwa ile kazi. Wameona position yake kwa ile biashara, kwa ile kazi, kwa ile boma, kwa ile tenda, atafanikiwa, watatoa hiyo position. Sehemu ya nne, watawekea maroho ya uharibifu na mauti, kwa sababu ile maisha, ile kusudi ya maisha Mungu ameweka ndani yako, ile destiny Mungu ameweka ndani yako, wataweka uvuli wa uharibifu na mauti. Ingine huyo katika ile magonjwa, ingine kwa ajali, ingine kwa talaka, ingine kukataliwa, ingine visirani, ingine balaa. Haleluya! Yesu kupenda kwako wanakuwekea ili wewe maisha yako, wewe roho yako ndani yako, wewe mwili, wewe kazi ya mikono yako, wewe uzao tumbo lako, uzao kazi yako, uzao watu yako, wasivune matunda kwa masomo yao ama kwa ndoa yao ama kwa biashara yao ama kwa kazi yao. Uzao wao unauawa. Semine ambayo mwezi wa 9, 10 na 12 ni maisha ya kuyaombea. Unataja jina la watoto yako, jina la bwana yako, jina la mke wako, unataja ile biashara, unataja ile kazi, unataja ile tenda, unataja ile nafasi amewekwa mahali pale, ile position amewekwa mahali pale, unahitaja elimu yake, uchumi yake, unataja kwa maombi, kwa sababu kuna mwingine ameenda kwa waganga, amemtaja mtoto yako, ametaja elimu yake, taja karia yake, ametaja masomo yake, na ameweka matambiko na kafara. Kwa hiyo ni sehemu nne, sehemu ya kwanza sadaka, sehemu ya pili ni sauti, atanena jambo kwa ile sadaka. Sehemu ya tatu ni cheo yako ama nafasi ama position itatafutwa. Sehemu ya nne utawekewa uvuli wa uharibifu ya mauti. Na hii ndio kusudi ya Mungu tunaomba Jumapili ya leo na wiki inayokuja na hii mwezi yote. Ile kusudi ya maisha yake ndani yako na hatima yake ndani yako, kwa kuomba utailinda. Usipoomba waganga watachukua, wachawi watachukua, maadui watachukua. Baada ya nchi kuharibika, Elia anawaambia hapana, hapana, kuna Mungu anaye uwezo, anaye mamlaka, anaye nguvu, anayefaa kuabudiwa na kushukuru na kutukuzwa. Watu wakasema kuja njoo tuone.
Balaamu 450, 450. Wakatengeneza madhabahu yao na wakatoa sadaka yao ya ng'ombe. Elia peke yake kajenga madhabahu iliyovunjika. Waisraeli wote wengi walikimbia kwa Balaamu kaanza kuabudu miungu, masanamu. Ikaanza kuwa kazi zao, mwili yao, watu yao, maisha yao, destiny yao. Elia akasema hapana, lazima turudie Mungu. Yeye peke yake na Balaamu 450. Moto uliposhuka wa Elia ulikula kila kitu, ulichoma kila kitu, kamula kila kitu. Kuna kitu inaonekana ni vumbi, ni kokoto, ni ile madhabahu alijenga yote. Moto toka mbinguni kachoma yote, kachukua yote. Waganga waliomba, haikuwezekana kwa sababu ya nguvu za Mungu zilikuwa pale. Na kama nguvu za Mungu zilikuwa pale, wangapi wana nguvu zao, lakini za kudumu ni za kuua maisha yako. Wanakudanganya tu, wanakupea, lakini mwishowe watadai bibi yako, mke yako, watoto yako. Wanakupa rizi, hii rizi ya biashara, hii rizi ya ndoa, hii rizi ya kazi, hii rizi ya promotion, hii rizi ya kuiliwa. Unaenda na hiyo rizi umejifunga kwa kiuno, ingine kwa kitanda, ingine kwa ingine, wengine unatembea nayo. Haleluya.
Amen.
Ndani hizo mairizi, ndani hizo madawa ni majini, wanatembea na majini yao. Na hiyo majini kama ilikuwa ni miaka 40, wewe ngoja miaka 40, kama ulichukua jana na uko 39 years, na ulichukua jana 39 years, na ulipewa chini ya irizi iko ilikuwa na 40, ngoja utafua kesho. Karanga. Karanga. Amen.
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 Wewe ile dawa kumbe jini imewekwa ndani yake, alikuwa baraka ya kazi ya biashara, ilikuwa iko na biashara, ilikuwa iko na kazi, ilikuwa iko na ndoa, ilikuwa na ndoa miaka 40, ndio umechukua chini ya miaka 40, ndio miaka 39, dead. Ambaye mwenzao ulichukua irizi nyeusi ama nyekundu?
Nyeusi ama nyekundu.
Ilishona kitambaa nyekundu ama nyeusi? Uliwekwa nyumba ama uliwekwa kazi ama kibeti, ati pesa ikuje. Hey, unatembea na irizi uji ingine nipata ajali, wewe pia itakufanya upate ajali. Ingine watu walikuwa wote, wewe umechukua irizi, watu watakufa wote. Ingine ilipata talaka, umechukua irizi utapata talaka. Tunatembea na irizi ya talaka. Wamekuwa madawa na irizi. Huyu alikuwa akiwa na madeni, na wewe ukiwa irizi unatembea nayo. Unafurahia biashara yako, mwisho utakuwa na madeni, utaisha na madeni kwa sababu hiyo jini unatembea nayo ilikuwa na madeni, ilikuwa na madeni, ilikuwa na madeni.
Eh.
Kataa ukimbia kwa Yesu.
Amen.
Salimia mwenzako leo unasikia kweli?
Leo nasikia kweli kama napenda hirizi.
Au unapenda irizi? Hapa hizi kusalimia. Sema irizi haiwezi kusalimia. Haleluya!
Amen.
Kama unaongea uko nayo leo kibeta kwa nyumba, haina choma, haina lipa kwa choo. Kuna mwingine mwaka fulani alikuja kwangu. Miaka 2 mgonjwa kuli chochote, ndugu zake na zake ampeleka hospitali mbalimbali. Amen. Alipokuja kuanza kuomba, nikaambia umebakisha ring moja. Leo ring alitumia milioni 10 kuinunua, na alikuwa tajiri, alikuwa na mali.
Lakini yote liisha, akabaki yeye peke yake vile alivyo. Hata watoto alikufa, hata bibi alikufa, akabaki yeye. Kakuja. Nikaambia mebakisha ringi moja, toyo ringi tuiombe tuichome, ambayo ilipewa na mkanga. Bila hiyo pia ndakufa. Akaniambia hiyo nilitoa pesa mingi sana, siwezi toa hiyo, na niliambiwa nikitoa hiyo nitakufa. Nikaambia vile miaka 2 hujakufa, Mungu anakupenda, tutaomba. Tukaomba, akaanza kunywa uji, akaanza kula. Tukaambia leta vitu vyote kwa ile vitu ulikuwa ile malizi ulikuwa nayo tuje tuchome ama uende tupe. Akaleta yote akabakisha ile ringi moja.
Moja.
Vile wewe umekuja kanisa unaomba unalia Mungu unatoa machozi, lakini kule umebakisha kwa pi. Hata ikitoka bwana katakimbia. Uko hapo dada. Mwingine alioa dada kwa sababu ya irizi. Yeye alikuwa pendeki, alioa na madawa.
Dawa.
Hey, rudia Yesu ndio pendeki. Kama hakuna hiyo ndio inaenda kuvunjika. Tulitumia dawa. Amen.
Amen.
Tukaomba. Akapata nafuu wiki 2. Nikamwambia, akakuja tena, nikamwambia ile ring wapi? Akaambia mchungaji, unajua tu vile Bwana shukuru Mungu, lakini hiyo ring sitoi. Nikaambia utaenda. Haleluya. Wale wengi wanamjua hapa, Tofila anamjua, hata Alex anajua. Wengi wanamjua. Sasa nikisema hivyo wengine dada alikuwa kusikia wanajua tu. Sasa alikuwa anatoka wapi wanajua. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Kakataa. Baada ya mwezi 2 gonjwa ile karudi. Hata ile ukiomba haiwezekani. Njia ilikuwa ile ilikuwa imebaki atoe. Sasa wakati ilikuwa mbaya sana alikuja na hiyo ring. Mchungaji ndio ring. Choma choma hii tu, enda tupa, enda ombea chupa uharibu nguvu za hii ipone. Nikaambiwa ilichelewa. Na sitaki uchelewe. Kama yuko kwa nyumba yake enda toa leo leo leo. Shika mwenzako mwambie uko ndo uko nayo. Wewe uko nayo, enda utoe leo.
Ndio leo.
Haleluya.
Amen.
Unaweza tumeweka pale kwa mchezo kumi, imeleta kifo, imeleta ajali, imeleta matanga, imeleta mauti, imeleta kiki, imeleta shida. Naona kaa nayo nafurahia, nimepata kabwana, nimepata mali, nimepata watoto. Itaua watoto, itaua biashara, itaua kazi, itaua ndoa.
Kabisa.
Usidanganyike, mwangalie Yesu Kristo. Hiyo ndio damu ya pekee ya dhamana ambayo ilitolewa kwa sababu yetu. Tukiamini Yesu Kristo, damu inatuosha, inasafisha, tutakasa. Ni vita lakini tutashinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Hesabu 33 mstari wa 50 hadi 56. Hesabu Numbers 33 verse 50 to 56.
Tusoma kitabu cha Hesabu mlango wa 33 kuanzia mstari wa 50. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie.
Yeah. Ehe. Ehe. Musa anaambia Israeli, hao watu wanaenda kuvuka Jordani, lakini pale anataka waende ni Kanaani. Watu wengi wana Jordani tu. Au ile maisha inakuja mzuri huko mbele. Wakishaona Jordani wameshia hapo. Akishafunguliwa ndoa anaacha hapa mambo ya maombi. Nilikuwa naomba ndoa nipata ndoa. Nilikuwa na biashara nipata biashara. Nilikuwa napata kazi nipata kazi. Nilikuwa napata kwenda nje nipata kwenda nje. Nilikuwa napata kwenda nje watu wangu wameenda nje. Usiache Ujue uko nje iko namna gani, ujue baada ya huko nje itakuwa namna gani. Omba. Waliposha Jordani wanaenda Kanani, wakaamua Kanani hapana mchezo. Amen.
Amen.
Upata boma. Ombele boma umepata. Ujue madhabahu gani pale umeenda kuoleka ina madhabahu gani? Labda ile boma ina madhabahu ya mauti, ina madhabahu ya talaka, ina madhabahu ya watoto kufa, ina madhabahu ya visirani, ina madhabahu ya ajali, ina migodi. Lazima umekubali kupele tano pele tu ombele boma unaenda ama umeoleka. Wewe bora umekubali tu kama stay. Umepita Jordani, twende tuishi. Fanya harusi. Harusi sio shida. Harusi bado ni Jordani, lakini Kanani, maisha ya kuishi kwa Kanani, maisha ya kuishi kwa ndoa, kupata kazi sio shida, lakini je, kwa ile kazi utakaa namna gani? Naweza fanya mwezi mmoja, mwaka mmoja, ama ukakufia kwa hiyo kazi. Zinatendeka.
Amen.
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 Watu wengi wako Jordani tu, nimepata kazi, nimepata mke, nimepata bwana, nimepata watoto, ndio umepata, lakini Kanani bado. Kanani ndio kuna vita kali ya watoto, ya ndoa, ya biashara, ya boma, ya tenda, ya ploti.
Yeah. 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 Yes.
Amen. Musa alipoambiwa enda kukomboa Israeli, hakuambiwa kuna watu watampiga vita. Hakuambiwa. Nguvu ile alipewa ilimpa uwezo wa kushinda ile vita.
Amen.
Amen. Ndio mimi naona nguvu zishuke leo.
Amen. Yes.
Ikulinde mpaka Disemba. Ilinde watu yako, ile ndoa yako, ile biashara yako, ile kazi yako.
Amen. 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 Amen.
Yesu akamwona wanafunzi wake, kaeni pale Galilaya, wakati Roho Mtakatifu atakuja aonyeshe nguvu ndio mtoke.
Amen. Yeah. Yes. Amen.
Walikuwa wanaomba kilia Mungu. Walikuwa wanataka kuuawa. Lakini walipopokea nguvu hakuna mtu aliyeua. Walihubiriwa kuokoka, kukombolewa. Amen. Ni lazima tupokee nguvu za kulinda maisha yako, kulinda tena, kulinda biashara, kulinda eneo la biashara.
Amen.
Pale kwa biashara umepata biashara, pale kuna mambo. Umepata tenda, kuna maneno huko.
Yes.
Umepata kazi kwenye ofisi, kuna maneno huko.
Yeah.
Umepata kazi ng'ambo, huko ng'ambo kuna maneno.
Yes.
Vuka Jordani na ujue Kanani kuna mambo.
Amen.
Pata ndoa, kupata watoto kuna mambo. Wengine wanashindwa kupata watoto. Ama kupata watoto wanafariki, ama kupata watoto wanaharibika. Si kawaida. Tofauti ya Jordani na Kanani. Jordani kizazi chako imepigwa vita ukashinda. Sasa matunda yake. Matunda ya Jordani ni Kanani. Pale Jordani hakuwa na vita vikubwa. Alipolia Mungu, Hana alipolia Mungu apate mtoto, akajua maisha ya mtoto atagharamia kumwombea. Hakuachia hapo. Angewachia mtoto angekuwa si mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Umeona biashara ni mzuri na kunawiri. Sio achia hapo sasa mama. Nyinyi mnapenda kuomba mwende muombe, mwende mfunge. Wewe acha. Mwambie mwenzako acha wewe.
Wacha.
Ujue unaongea nini?
Hujui unaongea nini?
Amen. Haleluya. Hujui. Na kama hujui siku moja utajua. Amen.
Amen.
Soma.
Nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote.
Wamevuka ile mto, alikuwa na ndoa, alikuwa na ndoa, watoto, wamepata boma, wamepata mji, wamepata maisha, lakini sasa huko hiyo maisha endelee, ndio kuna jambo. Maisha ile masomo endelee, maisha ile tende endelee, maisha ile kazi endelee, maisha ile utawala, ile position endelee mahali pale. Hapo sasa ndio kuna kazi Kanani. Akaamba mna Kanani, ndio kuna position yao, kuna watoto yao, kuna shamba yao, kuna biashara yao, kuna maendeleo yao. Soma.
Ndipo Mtakapowafukuza wenyeji wote wa nchi hiyo mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu.
Mawe sasa zamani madhabahu huko kwa Kanaani kuna watu walikuwa wanafanya kuna madhabahu ya mawe, madhabahu ya miti, madhabahu ya kuku, madhabahu ya wanyama, madhabahu ya baharini, madhabahu mtu alikuwa anatengeneza madhabahu wakifanyia matambiko na kafara. Sasa mkienda huko mtoe hizo mawe hizo madhabahu, maana yake ni ukemeza maroho. Amen.
Amen.
Mkemezo maroho za mauti na uharibifu, za fisirani na mikosi, za kuchukua posoni yako, kuchukua maisha yako na hatima yako, kuchukua mikono yako, uzae mkono yako, uzae akili yako, uzao yale Mungu amekutendea ukayaona, hasa wataki uendee. Soma.
Mtayaharibu mawe yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zote za kusubu, kuvunja-vunja mahali pao pote palipoinuka.
Kuvunja vunja madhabahu za manyoka, za baharini, za kuzimu, za milima, za njia panda, vunja vunja vunja, tuma radi, tuma dabezo, tuma moto, fire fire fire.
Amen.
Watu
Washinda.
ndio waishi kwa ile position, waishi kwa ile nafasi, waishi kwa ile maisha. Soma.
Nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi humo, kwa kuwa mimi nimewapa nyinyi hiyo nchi ili muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo, na hao walio wengi mtawapa urithi zaidi
Wale wengi wanapewa radhi zaidi, wale wadogo wanapewa kidogo.
kidogo.
Imani yako itafanya upokee zaidi.
Amen.
Ukichezea imani yako hakuna, ama upate kidogo. Anaambiwa vile mnaenda huko, walio wengi wapokee pale pakubwa, walio wadogo wapokee pale padogo.
Madogo.
Imani yako nitakomboa tu yako, boma lako, biashara yako, tenda yako, elimu yako, uchumi yako. Ukiregea inamezwa. Wataimeza. Lakini nafasi ilikuwa yako, ile tenda ilikuwa yako, ile kazi ilikuwa yako, ile ndoa ilikuwa yako. Unaambiwa ukishavuka Yordani ukienda pale, iombee.
Amen.
Anza na pale. Kumbe ni sehemu ya roho ya matalaka, ni sehemu za roho ya mauti. Ujiona watoto wameandikwa kazi mahali fulani, alikuwa anafanya kazi yake mzuri, kwenda kazi fulani atakufia huko. Sinatendeka. Si kawaida.
Amen.
Kila eneo unaenda weka kwa maombi. Kila eneo ina makafara yake na matambiko yake, kwa sababu ya hao wanaona hiyo ni sehemu yao. Vile wale walikuwa wanaona Kanani yao, hao Israeli wametoka wapi? Na sasa naambiwa mnapofika huko mvunje vunje, mubomoe,
Amen. Amen.
muwashe moto ambao unaula vibaya vyote vimewekwa pale. Amen. Haleluya.
Amen.
Soma.
Hao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka utawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yoyote, mahali hapo ni pake. Mutarithi kama kabila za baba zenu zilivyo.
Kabisa.
Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji,
Lakini kama mtaki kufukuza, mfanye nini? Soma.
kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakapowasaza watakuwa kama sindano.
Sindano. Kwa ile kazi kuna sindano.
Yes.
Kwa ile biashara kuna sindano. Kwa ile boma kuna sindano.
Yes. Yes.
Mahali unapotembea kuna sindano.
Yes.
Sasa wewe huku watoa, watoe kwa roho.
Roho.
Kwa imani ya rohoni.
Amen.
Unapoenda kwa kazi, takasa hiyo kazi.
Amen.
Mwaga damu ya Yesu kwenye biashara, kwa kila watu yako, kila ndoa yako, kila biashara yako, nyunyiza damu ya Yesu itawa. Kwa sababu pale kuna watu wa nini? Wa mashindano ya uharibifu na mauti wako pale. Kila mahali unaenda wako, lakini ukiona damu ya Yesu utashinda. Kaambia kama hutaki watoa, mjue kuna shindano huku. Kuna madumadu. Amen.
Amen.
Kwa sababu maisha yako na hatima yako ndio inaandamwa. Lakini sasa nasema nini? Sadaka la damu Yesu ikiwa ndani yako, hata ukiwa ndani yako utawashinda. Kwa sababu wako kila mahali, naye damu ya Yesu iko kila mahali ambayo ndani yako wewe. Wewe ndio umiliki, wewe ndio utawale. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ezekiel 21:21.
Tusoma kitabu cha Ezekieli mlango wa 21 kuanzia mstari wa 21. Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda.
Mwana mfalme wa Babeli alisimama kwenye njia panda, njia panda, njia kazi yako, njia biashara yako, njia ndoa yako, njia watu yako, njia wazazi wako, njia karia yako, njia elimu yako. Alisimama, alisimama, akasimama akaangalia. Kuona kuna maisha ndani yako, nyota ndani yako. Kasimama kwa njia panda. Huyu atapita hapa akienda kwa shule, atapita hapa akienda kwa kazi, atapita hapa kwa biashara, wengine wanaenda kwa geti, wengine kwa barabara, wengine baharini, wengine kwa mto, wengine kwa milima, wengine kwa msitu. Akasimama ili achukue nini ndani ya ile baraka ilikuwa ndani ya Waisraeli, ndani yako, ndani ya watu yako, aichukue. Awache ukiwa, awache mauti, awache ndani ya laana, ndani ya visirani, ndani ya mikosi. Soma.
Mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga.
Hey. Hey. Ehe.
Ili atumie uganga, aliitikisa mishale huko na huko, akizuilia terafi, akayatazama maini.
Hey. Ehe. Ehe. Ehe.
Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura Yerusalemu, kuviweka vyombo.
Ehe. Katika mikono ya kiume alikuwa na kura Yerusalemu, alikuwa na kura ya wateule. Akaifanyia uganga, uchawi, achukue nini? Kazi zao, boma zao, biashara yao, watu yao, elimu yao, karia yao, fedha yao, pesa yao, mali yao, achukue. Akiwa njia panda, anafanya uganga, anafanya uchawi, anafanya matambiko, anafanya makafara kwa njia panda. Haleluya.
Amen.
Soma.
Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kura Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana.
Ndio hiyo. Akifanya machezo ya matambiko na kila akitamka sauti akiinua, huyo dada apata ajali, huyo ndugu apata ajali, huyo yake bomoke, ndoa yake bomoke, apate magonjwa, apate mikosi, aweze akitamka. Na wewe lazima kuja hapo utamke, ubadilishe hiyo madhabahu yao, ubadilishe laana yao, upangue hiyo madhabahu yao. Kama ilikuwa ni uchawi, ilikuwa ni matambiko, ilikuwa maana, pangua ukiwa hapa.
Amen.
Salia mwenzako, kuna mahali umesikia hapo, unaona hapo.
Kuna mahali umesikia ama unaona?
Nagusa ama amekugusa?
Nimekugusa ama nimekugusa?
Najua usikii.
Najua usikii.
Kweli mnasikia nyinyi? Ama ukitoka tu kwa mlango ile uko vyako hapo. Kuna mtu mmoja amekaa kwa barabara, ameenda Kwa bahari, ameenda kwa ganga, ameenda kwa chawi, ameenda kwa ganga, anakaa kwa sababu wewe
Eh. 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 Kabisa.
na kufanyia uchawi na uganga. Akashika nini Yerusalemu, wanaoingia kwa ile mji wote wakiingia huko wanabaki nini? Kifo, maskini, shida, tabu. Amekaa pale ameshika. Na ndio vile watu wamekaa. Mwingine ameweka madhabahu kwa mlango yako, mwingine kwa geti yako, mwingine kwa barabara kwa anapitia, mwingine amechukua picha, mwingine amechukua nywele, mwingine amechukua manguo, amechukua nambari yako ya simu, amechukua picha, amechukua majina, ili kwa sababu ya ile hatima, ile maisha Mungu ameweka ndani yako. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ayubu 28. 22 hadi 23.
Tusoma kitabu cha Ayubu 28 kuanzia mstari wa 22. Uharibifu na mauti husema,
Ndio hiyo. Baada ya kukaa pale karibu na mlango wa Yerusalemu, alikuwa anatengeneza uharibifu na mauti. Uharibifu na mauti kwa watu yako, kwa vijana wako, kwa dada zako, kwa mabinti wetu wazuri wanaweka uharibifu ndani yao. Kwa sura zao wanakataliwa, kwa sura zao ndio zinaharibika, kwa sura zao maisha yanakataa. Inakuwa uharibifu na mauti. Wako hai lakini wana roho ya uharibifu na mauti. Kazi yao imewekwa roho ya uharibifu na mauti. Biashara yao imewekwa roho ya uharibifu na mauti. Mikono ya baraka imewekwa maroho ya uharibifu na mauti. Alikaa wapi? Kwa njia panda. Akanena kwa ile position, kwa ile madhabahu, ili wasiwayapate, wasipate, wasipate. Lakini leo tunapangua, leo tunayavunja, tunayabomoa, tunatumia radi ili wajue kwamba damu ya Yesu ina nguvu kuliko wao. Musa anafika huko Misri, hakuambiwa kuna waganga huko wadogo wadogo huko nini, alipewa nguvu, alipewa power. Hiyo power tunaomba ishuke ndani yetu leo, itembee na wewe.
Kwa jina la Yesu.
Hata uende wapi utafaulu, hata uende wapi utashinda, hata uende wapi utainuliwa, hata uende wapi utatakasika.
Amen. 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 Amen.
Amen. Amen.
Amen.
So.
Uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye ajuaye njia yake, naye anajua mahali pake.
Ndio hiyo. Mungu anajua njia yako, anajua elimu yako, anajua uchumi yako, anajua kazi yako, anajua mahali unastahili kuingia. Ukiwa utamwabudu, ukiwa utamtukuza, atakuweka mahali pake. Ukimkataa, yule yuko tayari kuleta roho ya uharibifu na mauti. Sema kwa barabara, usiku anatembea kwa bomo usiku yote. Amen. Miaka zamani alikuwa anakimbia kwa nyumba mchana, anakimbia kwa nyumba, anagonga mlango, anagonga mabati. Siku hizi wanatumia automatic bwana. Ako tu kwa nyumba yake huko anakutumia mapepo usiku. Utamuona hata kwa boma yake akikimbia, amekutumia majini usiku. Madhabahu ya Japani, madhabahu ya baharini, madhabahu ya manyoka, madhabahu ya mamarukenge, madhabahu ya mapaka anakutumia. Utakwenda kizunguka kwa boma yako hapo, atafanya fanya vitu hapo kama zamani. Hiyo vilisha na wakati. Vile dunia inaenda na vile vitu vinabaki.
Hapana.
Kulikuwa na simu ile kubwa, siku hizi iko hiyo. Amen.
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 Yeah. Pia lazima imani yako ipande digital. Na vile sasa yake anapanda wewe yako ipande.
Amen.
Kizubaya kule anakulemea. Akawekea roho ya uharibifu na mauti kwa hatima zao na maisha yao. Ndio elimu yako kwa muda wa tatu.
Ombea kazi yako, biashara yako, ni tenda, ni ofisi, ni cheo, ni ndoa, ile boma lako, shamba lako, ploti yako, iombee sana. Kila eneo ya baraka zako itatafutwa kwa sababu ni Mungu alikupa imiliki, na utailinda kwa maombi, utailinda kwa damu ya Yesu.
Amen.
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 Kimalizia hii 38:17.
Tasoma Ayubu 38 mstari wa 17. Je, umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu?
Yaha. Ndio hiyo. Amen.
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 Malango yake ya biashara wakishaona unafaulu kwa ile ofisi, unafaulu na watoto, unafaulu na ndoa, unafaulu biashara, wanafunga malango, usione hiyo malango, wanaweka mauti, wanaweka kuzimu. Malango ya mafanikio ya maisha yako wanaiona, wanaona mapema. Mtoto akienda kumaliza hii mwaka hii anaenda kupita, anaenda form 1. Huyu akimaliza university anaenda kuwa na kazi fulani, wanajua malango yake baada ya university ni nini, baada ya primary ni nini, baada ya akiwa kwa ile ofisi malango yake ile ofisi ni nini, wanajua. Wataweka mauti na kuzimu. Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Nimesema ni mambo manne. Ya kwanza alifanya madhabahu ya sadaka. Ya pili wakaenda kwa ile madhabahu ya sadaka. Ya tatu wakaangalia position ya hiyo mtoto kwa shule, kwa kazi, kwa biashara, kwa ile ndoa, kwa ile tenda, ile eneo ako namna gani, ako namna atakuwaje na ako na nini. Ya nne wanakuwekea kuzimu na mauti na roho ya uharibifu. Unaona kwamba kuja kanisani, omba kabisa. Takasa watu yako na damu ya Yesu. Wanyuzie damu ya Yesu, ni kazi zao, ni masomo yao, ni elimu yao, ni ndoa yao, nyuzie damu ya Yesu. Ukinena majina yao, kazi zao, biashara yao, eneo yao ya cheo, eneo ya position, eneo ya baraka, ukinena kwa damu ya Yesu Kristo. Na ukiwatolea fungu la sadaka, fungu la maombi, fungu la kufunga na kuomba na kuwekea maombi ya toba na rehema. Kwa sababu kwa kwingine wamefanya hivyo, lakini yao ni kukumaliza. Akawa kwa njia panda, akashika ile mji wa Yerusalemu, anashika boma lako, anashika biashara yako, anashika kazi yako, anashika watu yako, anashika career yako, anashika elimu yako, anashika uzao tumbo yako. Amejua ndani yako kuna uzao, mtu akizaliwa atakuwa mtawala. Wanashika uzao tumbo yako, usizae, ama ukizaa mtu anaharibika, ama mtu anakufa, ama mimba inaharibika. Wanashika uzao mikono yako. Hii mikono ikifanya kazi itajenga nyumba, itafanya watu wasome, itafanya maendeleo. Wanashika uzao. Anaweka roho ya uharibifu na roho ya mauti na roho ya kuzimu. Amen. Amen.
Amen.
Pigana vita vya rohoni.
Yes.
Pigana vita vya uzao za rohoni. Pigana vita vya uzao wa akili. Pigana vita ya uzao ya tumbo lako. Pigana vita ya uzao ya mikono yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Lazima ushinde katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima ushinde kwa damu ya Yesu. Hii mwezi wa 9, mwezi wa 10, wa 11 na wa 12, lazima tushinde kwa damu ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Aliyesimama mlangoni
Yes.
Atamejua leo umeenda kanisani, amesimama kwa mlango yako, kwa barabara, kwa njia panda.
Kwa jina la Yesu.
Mwingine amengoja wiki ya kesho, ameangalia siku ya Jumatatu mpaka Jumapili, anaangalia usiku.
Akamatwe kwa jina la Yesu.
Hiyo wiki ya kesho, siku ya kesho na itakasa damu ya Yesu.
Bwana. Amen.
Wiki ya kesho utakasike, ubarikiwe, uinuliwe.
Amen. Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Wewe ni sadaka ya pekee Baba, ambaye ulikuja kutoa, ulikuja kukomboa, ulikuja kuokoa, ulikuja kukuinua.
Amen. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Baba, leo Jumapili leo, Jumapili leo, Jumapili leo, Jumapili leo, angalia mfalme wa Babeli, angalia mfalme wa Babeli, kwenye baba geti, kwenye mlango wa Salemu, alikaa mahali pale, akifanya uganga, akifanya uchawi, akatoa picha majina ya wale watu, majina ya wale watoto, majina ya kazi, majina ya biashara, akapeleka mahali pale, akaweka kwenye uganga.
Ndio Bwana. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Eh. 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 Ndio Bwana. Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Eh. Eh.
Baba leo, Baba leo, usiku wa leo, yeyote ule mchawi, ule mganga, ule usiku, ule mchana, ule asubuhi, ule jioni, akachukua picha zao, akachukua picha zao, akachukua majina yao, akachukua mikono yao, akachukua uso yao, akachukua nywele yao, akachukua boma lao, akachukua elimu yao, akachukua gari yao, akachukua ndoa yao, akaweka matambiko, akaweka kafara, akanena, nakataa, kutoa fujo, kutoa moto, kwa madhabahu ya matambiko, madhabahu ya kafara, madhabahu ya nywele, madhabahu ya nguo, madhabahu ya picha, kwenye malango ya biashara, malango ya kazi, malango ya ile boma, malango ya karia, malango ya elimu.
Eh. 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 Ndio Bwana. Eh. Eh. Ndio Bwana. Bwana Yesu. Bwana. Bwana. Eh. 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 Eh.
Angalia Baba, boma yote kwenye mlango waliweka uganga, uchawi, kwenye biashara, kwenye geti waliweka uganga na uchawi, kwenye shamba waliweka uganga na uchawi kwa mwili wao, akili yao, uso yao, tumbo yao, miguu yao, hatua yao, waliweka mailizi, uganga na uchawi. Lakini leo nayo damu ya Yesu yatenda mema, nena mema, nena mema. Damu ya Yesu inanyunyizwa, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwa ajili ya watoto, akili ya kazi, akili ya biashara, ita damu ya Yesu, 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 nyunyiza, nyunyiza, nyunyiza kwenye boma, kwenye shule, kwenye shamba, kwenye ofisi, kwenye eneo, nyunyiza, nyunyiza damu ya pekee, damu ya Yesu, takasa ya pekee, damu ya Yesu, mwana kondoo, mwana kondoo, kwa hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, nyunyiza, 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 nyunyiza damu ya Yesu, kwa hatua yako, akili yao, akili yao, tumbo yao, mikono yao, ndoa yako, kazi yako, biashara yako, malango ya kazi, malango ya ndoa, malango biashara, malango elimu, malango ya uchumi, nyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Omba, omba, omba ya mfalme wa Babeli alisimama kwa milango ya Salemu, akafanya
Pendeza kwa kila mmoja Bwana. Asante Kristo kwa sababu ni Bwana. Nachukua yote kanisa hili mikononi mwako. Ibada hii Yesu naiweka mbele zako. Asante kwa sababu umetembea kwa kila mmoja. Bwana Yesu ye pamoja nao, watawale mchana wa leo. Bwana Yesu ye mlinzi wao, watetee kila wakati, wape nuru yako iangaze katika maisha yao, katika njia zao, katika mapito yao. Bwana uwe pamoja nao, tawala mahali hapa Bwana, takasa ibada hii, tunaifunika damu yako, kibali na neema yako itawale mahali hapa, itawale waamini wote, itawale washiriki wote. Baba, tasema ni asante, tawala wote Jehova, hasa mtumishi wako ambaye ametuinua Jehova, kila mmoja ameshika neno lako Bwana, libariki mji wao, libariki familia zao, libariki jamii yao. Baba, tasema ni asante, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba.
Asante basi, tukae chini.
Yesu yupo, kwa kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jamani, Yesu yupo, kwa kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Yesu yupo, Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake.
Amen. Mfalme mbele asimama malangoni ya Yerusalemu na kufanya upanga ili achukue hatima yao na nyota yao na maisha yao. Lakini damu ya Yesu ilikuja kwamba aliyechukua hatima yako na nyota yako ashindwe katika jina la Yesu. Zaburi 44 mstari wa 5 na 6. Weka mikono pamoja. Hiyo roho haribifu na roho ya mauti na roho ya kuzimu waleke kwa malango yako, malango ya elimu, malango ya kazi, malango ya ndoa, malango ya biashara, malango ya tenda, malango ya uchumi, malango ya kampuni yako. Leo tunayakataa, tunayashinda katika jina la Yesu. Na hiyo madhabahu lazima tuangushe. Aliyechukua akili yako, picha yako, nywele yako, nguo yako, mikono yako, uso yako, hatuanguke leo. Hakuna kuanguka. Aya, anaanguka, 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 anaanguka. Soma.
Nasoma kitabu cha Zaburi 44 kuanzia mstari wa 5. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao.
Amen.
Amen.
Kwa nguvu zako utaangusha watesi wote, utawapiga. Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Wanasimama malangoni ya ofisi yao, ya masomo yao, ya ndoa yao, ya tumbo yao, ya uso yao, ya mikono yao, wakachukua picha, wakachukua nguo, wakachukua majina yao, wakachukua manywele yao. Naangusha leo, naangusha leo, anguka, angusha, angusha, angusha. Madhabahu ya mauti, ya kuzimu, ya uharibifu, angusha, angusha ile ofisi, ile tenda, ile kazi, tumbo yako, macho yako, akili yako, angusha, angusha hiyo hapo, hiyo tumbo, angusha akili yako, uso yako, kazi yako, angusha madhabahu, madhabahu ya Jumatatu, madhabahu ya Tuesday, Lango kwa ndoa, ndio hiyo. Angusha, angusha, angusha iliyopandwa usiku, asubuhi, mchana, jioni, angusha, angusha, angusha mikono yako ikekewa uchawi, angusha, angusha uso yako, akili yako, watu yako, nyumba yako, angusha, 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 angusha tumbo yako, tumbo yako, tumbo yako, tumbo yako, uso yako, miguu yako, mikono yako, angusha madhabahu ya wanyama, ya nyoka, ya njia panda, ya njia panda, ya kaburi, ya baharini, angusha, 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 anguka, inaanguka, ndio hiyo. Wewe, wewe, hapo nyuma, katikati, angusha, angusha mtoto yako kwa shule, kwa kazi, kwa biashara, hiyo tumbo, hiyo tumbo, tumbo yake, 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 angusha madhabahu ya chini kwa tumbo, madhabahu ya chini kwa akili, madhabahu ya chini kwa kazi, kwa biashara, kwa malango ya kazi, malango ya biashara, malango ya boma, malango ya mji, angusha, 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 angusha malango yake, malango yake ya kazi, ya biashara, ya ndoa, hapo nyuma, hapo nyuma, tumbo yao, tumbo yao, akili yao, uso yao, ndio hapo, hapo, wewe, uso yako, uso yako imewekewa chini, angusha, angusha, akili ya mtoto, angusha, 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 ndio hiyo, angusha, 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 hiyo nyoka, madhabahu ya nyoka, madhabahu ya wanyama, madhabahu ya ndege, madhabahu ya mauti, madhabahu ya kifo, madhabahu ya uharibifu, madhabahu ya kuzimu, kuzimu, baharini, kuzimu, njia panda, kuzimu, malangoni, kataa, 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 angusha, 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 angusha. Katika kila madhabahu yako siku ijayo ya wiki ambayo inakuja, siku mpya, wiki mpya, hiyo madhabahu ya njia panda, ya milima, ya kaburi imewekwa Monday, imewekwa Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, ya malango ya siku ya wiki ya mwezi, kataa, kataa, tuma damu Yesu, damu Yesu, damu Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, choma, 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 madhabahu mpya ya kesho, mpya, mpya, ndio hiyo, naenda, naenda, naanguka, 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 naanguka katika
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
rehema, neema Baba, maisha kila moja Jehova, kazi ya kila moja, eneo uchumi, eneo biashara, eneo ya kazi, eneo ya ndoa.
Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Bwana Yesu. Ndio Baba.
Baba, nuru yako, nuru yako imulike, ing'ae ndani yao, hiyo nuru, nuru yako ing'ae kwa nyumba yao, kwa uso yao, kwa kazi yao, kwa shamba yao, kwa ndoa yao, nuru yako, nuru yako, nuru yako ing'ae, ing'ae kwa malango yao, malango ya kazi, malango ya biashara, kwa mali zao, kwa ndoa yao, nyumba yao, maono yao, kaburi yao, nuru yao ing'ae, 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 ing'ae,
Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. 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 Mulika Baba. Mulika Yesu. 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 Mulika. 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 Mulika.
Ndiyo Bwana Yesu.
Rehema neema, umewatendea maajabu Jehova.
Asante Yesu.
Wanapo Jumapili ya leo, leo wiki mpya, leo siku mpya, leo mwezi wa 9, Yesu atakase, Yesu atawale, Yesu abariki, wape kibali, wape amani, wape nguvu.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Takasa, tawala, bariki Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo.
Na ni kwa Yesu Kristo tukiamini.
Amen. Asante Yesu. Haleluya. Mtakatifu. Kwa Yesu.
Asante.
Hallelujah, Hosanna. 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 Hallelujah.
Katika basi tafuta nafasi utulie kwa kiti.
Jina la Yesu.
Asante. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lilian. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Kwamba uvimbe iko ndani ya tumbo na ni kansa ile ni kama imerudi. Bwana asifiwe. Uza imetenda mpaka ndani ya roho. Bwana asifiwe. Hakika jambo yenye nilikuwa nayo niliambia mtumishi wa Mungu, mtumishi niombe, haya sio yangu. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ndugu Okelo alikuja nikamwambia ndugu Okelo niombe Mungu akaweze kubadilisha haya. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ukweli niliondolewa nikipelekwa Life Care, kama siwezi kutembea, siwezi kuongea. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Nilipofika mahali pale nilishikwa nikaingizwa kwa kitu yenye inakupeleka hivi. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu nilirudi, majibu ilisemekana mpaka kesho. Nilirudi, nilikuwa nafadhaika ndani ya moyo wangu. Watu wote waliweza kufadhaika. Mume wangu alikuwa analia huku, karanga wakiniangalia wanalia huku, lakini Mungu naye ni nani? Bwana asifiwe.
Haleluya.
Majibu ilipokuja, majibu ilikuja. Magonjwa haiko hata ndani ya mwili wangu hata moja. Bwana asifiwe.
Piga makofi.
Na wacha nimtukuze Bwana.
Yameshinda na damu ya Yesu.
Asante, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna Mungu mwingine kama yeye. Hata wewe kama uko na kansa, amini Mungu anaenda kutenda ndani ya maisha yako. Usifadhaike, Mungu wetu ni mwaminifu. Asanteni, mubarikiwe.
Piga makofi. Babeli alisimama mlangoni akitafuta nafasi na hatima ya Israeli.
Amen.
Lakini walipoomba wakavunja, wakabomoa, wakaangusha. Mungu aliwapa rehema tena.
Amen.
Pokeeni rehema na neema za Bwana Yesu Jumapili ya leo.
Amen.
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 Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Joseph Omula, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Mama kusimama hapo.
Nasimama bado mnione vizuri. Ilikuwa mwaka huu mwezi wa pili, Sunday tarehe 16, Bishop akaniambia Omula, unaenda kujenga. Sema sina chochote kwa account, nitajengaje? Nikatulia tu. Ikafika mwezi wa 6 tukaweka nadiri hapa ya kutoa simiti. Nikasema mara hii Bishop amenitoboa bana. Sina kitu kwa account na sijaitoa pesa kidogo kwa kanisa. Nikamwambia Mungu, siwezi kutoa simiti mbili, wewe fanya vile unajua. Nikakuja hapa nikatoa, nikapanda kwa Bishop akaniombea, nikatulia.
Kumbe sijui hiyo mwezi huo ndio mwezi wangu wa kufunguliwa. Nikakuja hapa Sunday, nikamwambia Bishop bwana, nimefunguliwa ingia naenda kujenga. Akaniombea hapo na matoleo, nikaenda. Akaniambia kesho kuchimba hiyo foundation kuja asubuhi nikuombee. Usiku kulala nikalitoa ndoto. Niko kwa nyumba mama nimekaa, Bishop anakuja nyumbani ameshafika kwa gate. Nikashinda huyu si ni Bishop. Nikatoka mbio kwenda kumlaki. Akanishika mkono wa kiume, akanipeleka pale mpaka pale naenda kujenga. Tukakaa na hapo usiku wote. Wamama wawili wa ukoo wakakuja. Walipokuja wakastuka. Huyu tena amekuja hapa kufanya nini? Huyu atatumaliza. Wakakimbia mbio. Bishop akashika mkono akaniambia, Mula, mimi naenda. Nikastuka. Kufika kesho yake tukachimba foundation, ilienda mbio sana mpaka kwa lindo. Tena ile ndoto ikarudi tena. Ilirudi vile ilikuwa. Tena kaona Bishop kwa gate. Nikakimbia kwenda kumlaki, akashika mkono, akanipeleka kwa nyumba mlango namba 4. Tukakaa naye usiku wote. Tena wale mama huko tena wakakuja. Walipoona Bishop wakastuka. Wakasema ni huyu tena akuja kufanya nini hapa? Huyu atatumaliza. Wakakimbia mbio. Bishop akashika mkono akaniambia, Mula, mimi naenda. Hapo nikastuka. Hiyo nyumba ilitoka hapo, nikapiga roofing na nikaweka milango zote na madirisha.
Piga makofi. Kila eneo maisha yake alikuwa anaonyesha kama vile Mungu anamtembelea. Anaonyesha mtumishi lakini malaika Mungu anamtembelea. Kwa ile kibali amepokea mali hapa.
Ndio kuweka madirisha na milango tena ndio nikarudi. Nikaonyesha askari amevaa uniform na ako na bunduki. Sasa anaenda mlango namba 1, anaingia, anatoka, anaingia, anatoka. Akazunguka hizo milango zote 7 zote zikaisha. Akasimama mbele ya mlango na bunduki. Nikamwambia Bishop, nimelinda ndoto hii. Bishop akaniambia usiogope. Malaika wa Mungu amelinda nyumba zako. Hiyo nyumba ilipotoka hapo ilienda mbio mpaka kwa rangi. Nikamaliza kila kitu. Nikaenda nyumbani na kunywa chai polepole, nikiangalia nyumba zangu. Mama akakuja akaniambia, wajomba wako wamekuja hapa, wanasema umejenga nyumba mzuri. Nikamwambia wagani hao? Akaniambia je, nikasema sina ndio mlitoka ndoto. Nikasema wakaanza kusema ati wanunulie soda na upatie pesa. Nikauliza mama, wakati nilikuwa nikianguka nikiteseka walikuwa wanacheka. Wakati huu nimeanza kufanikiwa, wanakuja ati niwapatie, ninunulie soda niwapatie pesa. Nikamwambia mama, hata shilingi hawezi pata. Nikikutana nao ndo wakataza. Nikakuja nikamwambia Bishop. Bishop akaniambia hiyo bado ni kidogo. Watakuja waone mingi. Nikasema sawa. Sasa kufika hizo nyumba zikaisha, nikamwambia Bishop, bwana, hizi nyumba zimeisha. Bishop akaniambia ziko wapi? Ati ndio hizi. Nikamwisha kwa simu. Akaangalia akaniambia, Mula, hizi nyumba zote zinaenda kuchukuliwa. Akaniambia leta mkono wako. Akaniombea. Hiyo Wednesday hivi narudi nyumbani, niko naongea na mama, watu wakafika. Akaangalia mlango, mwingine akachukua mlango namba 2. Akatoa shilingi 6,000. Nikamwambia patia mama. Yule ndio mwenye boma. Bado nimekaa, mwingine akakuja kuchukua mlango namba 3, shilingi 6,000. Nikamwambia patia mama. Nikamwambia sasa mama, kiloko sasa hii imefika saa 1. Wacha nikimbie, nione kwanza Bishop, kesho nitarudi. Kumbe viliondoka hivi, wengine waliingia, wakachukua mlango namba 4 na namba 5. Kila mlango shilingi 6,000. Nikasema kumbe ile mambo ya Bishop ni mzuri tu hivi. Nikuja nikamwambia Bishop. Bishop akaniambia, "Ai, Mungu Bwana ubarikiwe." Sasa kufika Friday, hizo milango zote zilikuwa zimeshachukuliwa na watu.
Piga makofi. Neema ya Bwana Yesu inatawala. Sifa ni kwa Kristo.
Nikamwambia mama, hizi pesa weka, wacha kesho nakuja kuzipeleka kwa bank. Nikazipeleka kwa bank. Nikakuwa na furaha. Nikaangalia nikasema, mimi ndio nimejenga land hii. Nikasema Bwana inuliwe. Unajua Bishop akiongea kitu mnafikiri ni mzaha. Nilipokuja hapo sikuwa na chochote, ilikuwa ni kilio. Sasa Bishop nikianguka niko kwa Bishop. Bishop ananiambia muda kula, nikamwambia bwana siwezi kula usiku silali. Akaniambia muda wewe usijali, wewe utakuwa na hii na hii na hii. Na wale walikuwa nakudarau watakuja kwa niliona kwa jomba. Nikamwambia Bishop, akaniambia bado tulia. Nikasema sasa Bishop itakuwaje na hii na niko naumia. Ah jamaa wanataka kunimaliza. Nikamwambia hapana, wewe usijali, hawatakumaliza, utakufa bado utai. Bishop ameng'ang'ana mimi kwa zote ndio mama mpaka vile nimeshika umri huu. Familia nyumbani hakuna mang'ana mimi. Bishop anang'ang'ana mimi. Ilikuwa nikianguka ni huko, nikianguka ni huko, nikianguka ni huko. Usiku wote. Siku moja nilikuwa naenda kwa duka ya Dan, nikaanguka kwa barabara baiskeli. Bishop akatuma Alex na Steven. Nimesikia Dan amenipigia simu, Omula ameanguka huko, mwende mumchukue. Hawakukuja, hawakunipata, niko kwa nyumba. Bishop akaambia Alex, hebu mwende kwa nyumba muangalie.
Mimi kwa nyumba kanipata niko nalala. Akamwambia mwende mwende mlete. Bishop akaniambia, ai. Nikasikia vizuri, akaniambia sio kule, ni samaki. Nikamwambia siwezi kula. Sisikii vizuri. Sasa hivi bwana ni furaha tu, mimi sina shida.
Piga makofi. Haleluya. Aliyesema kwa mlango yake ya kazi, aliyesema kwa mlango ya watoto, elimu ya uchumi, ashindwe katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
damu ya Yesu tawale.
Na Mungu awabariki. Amen.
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 Chochea imani yako na Mungu atakuinua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu atakuacha. Karibu. Tutatembea na Zaburi ya 44 mstari wa 5 na wa 6. Weka mikono pamoja. Tukisomea Zaburi.
Zaburi 44 mstari wa 5 na wa 6. Kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Maana sitautumainia upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa. Bali wewe ndiye uliyetuokoa na watesi wetu.
Bali yeye aliyetuokoa na watesi wetu. Kwa hiyo tunaomba wiki inayokuja nguvu za Mwenyezi Mungu itembee na wewe. Yote iliyokuwa kwa barabara ama kwa njia panda ama ikafanyia madhabahu, ikafanyia matambiko, ama akachukua jina, wakachukua sauti, wakachukua nywele na achilia damu ya Yesu na vunja hizo madhabahu sasa, tunaangusha madhabahu zilikuwa mbele yako Baba, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu imewekwa mbele yao, kwa malango ya biashara yao, kwa malango ya kazi yao, kwa malango ya ndoa yao, kwa malango ya uchumi, kwa malango ya mipango yao, kwa malango ya maisha yao, kwa malango ya hatima yao.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunaangusha hiyo. Tunaangusha yote. Kwa jina la Yesu.
Hizo madhabahu Baba zilikuwa za njia panda, zilikuwa za msitu, zilikuwa za baharini.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunaziangusha leo, tunaziangusha leo, zinaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka leo, inaanguka sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Haya. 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 Haya.
Hiyo Zaburi 44 mstari wa 6, Jehova usema kwa neno lako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, tunapotembea nawe Jehova, utatulinda Jehova, utatupigania Jehova, utatupa ulinzi, utatupa kibali, utatupa nguvu Jehova.
Bwana Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Naombe ulinzi, naombe kibali, naombe hizo nguvu, itembee na watoto wako, itembee na wadada, itembee na ndugu, itembee na wanafunzi, itembee na kazi zao, itembee biashara yao, wengine watakuwa na safari, wengine na kazi mbalimbali, wengine wametoka kazi, kazi zao, biashara yao, ndoa yao, mikono yao, hatua zao.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Yesu. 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 Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana.
Yesu abariki Baba, Yesu afanikishe Baba, waone nguvu, waone uwezo.
Bariki. Ndio Bwana. Ndio. Ndio.
Utasema na safi na alikuwa Kristo tukiamini.
Asante.
Wote tuseme amen.
Amen. Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Basi na mwende kwa amani na Mungu awalinde.
Amen.
Salia mwenzako na kwenda nyumbani.